Mimi nakuona hapa, je, uko tu hapa ye? Mimi sielewi mzuri, mimi naona kuko ba mingi hapa, kuko ba mingi, sielewi mzuri, uko hapa tu aje?
Niko hapa mama, niko hapa mwenye kufurahi sana. Nilisikia kama mtoto wetu Didi Mudogo alikuya hapa, ni mtu mwenye anajioccuper na équipe ya Bukavu Dawa. Alors njo nilikuya kumwangalia na wengine wote, tena kumféliciter juu ya kiti ile anakamata Bukavu Dawa. Et puis tuko équipe ya groupe ya Mchinya Buguma hapa kwa kumuonesha kama sijisentire kama iko ye peke, kama anakutana familia hapa, jamaa yake Chinyabuguma, njo ile nanileta hapa mie huyu na miaka yangu niko nayo hapa, nikamsoutenir mtoto wangu, mtoto wetu si bote, Didi Mudogo.
Yeah, na
Muona juzi wa watu maoccupation alikuwa nayo, lakini alijipatia wakati ya kuweza kunipokea juu niongee naye, na njo nilimwambia hapana, siko mi peke, tuko na wengine, wewe wanaweza kupenda kukuona, kukuféliciter na kupatia mawazo yao ya kuambia kama tuko pamoya, usijisentire kama uko peke, tuko pamoya.
Okay. Asante sana. Mnafurahi sana kumuona Didi Mudogo. Ya, tunafurahi sana. Nitaenda tena kuuliza wengine nisikie nabo mavi yao kama wanajisantira ye kukuwa na President Didi Mudogo. Ya, tuko hapa na wengine muwasikilize pia. Ya, karibu.
Ouais, merci.
Ya.
Mie ni Christian Nyamulongo. Alors tunafurahi kuona présence ya Didi Mudogo, president ya Bukavu Dawa, malgré ma occupation zake mingi mingi alikuwa nayo hapa juu ya ma convention, mais il a eu quand même anapata temps ya kutu réunir et puis wengine bajamaa biko hapa banaweza sema quelque chose.
Ndiyo kabisa. Tunashukuru sana na nilitaka kuuliza unaishi tu hapa Toronto?
Mi naishi hapa Toronto miaka mingi na bamere sie wote tunakwaka hapa et puis présence ya Didi inafanya ke tuonane tena sie wote tu partager ka kitu pamoya et on espère que c'est pas la dernière fois.
Okay. Ya, ninakushukuru sana na tuko na wengine hapa, kwa hiyo mtaendelea kuwasikia nao wanasema nini kukuwa na President Didi Mudogo hapa. Jambo sana. Ya, kwa majina naitwa Madeleine. Ya.
Jambo jambo, mimi ni Belami Kajojo na tokea Bukavu. Shi ni mashabiki wa Bukavu Dawa tokea tunazaliwa mpaka hivi. Tulikuja na President Didi Mudogo tukiwa makazi, tunafanya makazi yetu tukiwa mconvention.
Okay.
Ilisha inakuwa siku mbili, lakini tulipenda tukutanane na mashabiki wengine wa Bukavu yuko hapa Toronto. Ndio unaona tunafika hapa kwa sababu sisi Bukavu Dawa ni patrimoine kabambi yetu, na tunajua kama washabiki wa Bukavu Dawa yuko dunia mzima, Toronto wako, Dallas wako, Etats-Unis iko wako, Afrique du Sud wako, Ulaya wako, China, ndio mahali yote tunapita, fasi zote tunapita na tunafaka yote iwezekano tukutane na washabiki wa Bukavu Dawa.
Ndiyo. Fasi yote. Ndiyo.
Ndio maana tunaona kuna watu wanapenda Bukavu Dawa hapa Toronto, tunasema kabisa timu yetu iko naenda mbele pole pole.
Inaenda mbele kabisa. Inasonga mbele kabisa. Tunakushukuru sana. Nilikuwa nawaza na weye huko hapa Toronto, lakini unasema ulikuja pamoja na President. Ya, pole sana na safari, najua safari ilikuwa ndefu. Tunakushukuru sana na tuko na wengine hapa, kwa hiyo muendelee kusikia muone nini ambayo watasema. Ya, naitwa Madeleine. Ya.
Nafurahi kukujua ya na mie ninatokea Caroline du Nord, Etats-Unis.
Ndio. Okay.
Ya nilikia kuangalia pia na pia nafurahi kubaona pia na mwe muko hapa munaendelea kufanya kitu mzuri juu ya équipe yetu.
Ndio.
Vraiment tunafurahi sana.
Yeah.
Yeah.
Ya, asante sana, tunakushukuru kwa kweli, tunafurahi sana kuwaona, tunashukuru sana na naona rudi.
Mimi nenda Montreal kisha narudi Congo.
Okay.
Lakini kitu moja nitaka kusema kama mjikazi mkutana wengine, mnajua wako mwa mingine ingine hapa ma Ottawa, wengine waanza kwa viko sio wapi, wana Vancouver sio wapi, wakutane waambie kama wengine wanapasha kwa Montreal kule, mimi nakutana wengine wa ndugu wananichunga sana kule Montreal, washabiki wa Bukavu Dawa wamesema wananichunga, mimi nakuja mimi nakuona.
Ndio. Ndio kabisa. Safari inaendelea. Ya, tunakushukuru sana na tunajua kama safari iko ndefu. Ya, hii ni Zum Talk Show na niko hapa muvile ya Toronto, eh? Kama kawaida mnajua Zum Talk Show inagusiaka kila topic.
Ikuwe economy, ikuwe culture, ikuwe business, ikuwe fashion, kila kitu. Ya, na kama we ni mara yako ya kwanza unanisikia muda kama na huyu, kwa majina naitwa Madeleine, na leo niko hapa, niko na mazungumzo na mtu ambaye kwangu mimi ninaona kama ni wa lazima sana mu communauté, juu anafanya impact kubwa mu communauté yangu, ikiwa ni Kongo, ikiwa Afriki yote muzima, na leo iko hapa mu ville ya Toronto, Canada, Na iko na safari mingi, iko watu Amerika wanamuchunga, fasi mingi wanamungoya, hivi weko wanamungoya kwa hamu wamuone. Basi sitasema mengi, acha mwenyewe atasema mengine. Tuko naye hapa. Mbo, karibu sana President. Ya, watu walitamani wajue Mudogo ni nani.
Mimi Didi Mudogo, niko mtoto wa Bukavu, niko wa Katana, niko mtoto wa Mudogo Mela, watu wanamfujua, alishafariki na kwa miaka 9. Mamangu jina yake Mshengezi Madeleine iko pale, jina yake Madeleine iko pale Katana.
Oh, manake ni majina yangu.
Bon, nimesoma masomo yangu pale Bukavu ku Saint François Xavier primaire, secondaire nilisoma ku Collège Saint Paul Kitumaini, nikafanya ku université, nilifanya sciences commerciales ku ISC. Na hivi ambaye niko hapo, niko mkuu directeur general wa kampuni imeitwa MD Service. Ndiyo kampuni yenye mimi mina dirige, na pia niko president wa ekipe kubwa ya Bukavu inaitwa Bukavu Dawa.
Oh my God, tunakushukuru sana President, na nilisahau kukukaribisha, karibu sana. Najua kama njia ilikuwa mrefu na ninajua kama ungaliki musafari. Si vile safari iko mrefu. Yeah, asante sana. Sasa President, tunakuona huko hapa, hatukukua avisé mu arrivée yako, hatujui sasa bikwa ulikuya juu ya team ama ulikuya juu ya ma business zingine, ama utuambie kwanza huko aye hapa na atterrissage yako, unaona aye na hewa gani ilikuleta hapa?
Asante kwa ulizo. Nilikuja hapa ku ngambo ya business yangu, nilikuja ku hiyo conference wameita PIDAC. Iko conference inakusanyisha waminie wote wa monde entier. Ni conference, ni organisation moja kabambi ilifanya siku ine hapo, na ndio hiyo kampuni yangu nayo ilikuwa represente kwa hiyo mkusanyo, na mimi nilikuwa invité na kampuni yangu. Nilikuja na watu wangu, nilikuja na Bela Mika Jojo, mnamfahamu nyi bote. Nilikuja na Santos Rubuye, wote ni wa Kongo, na nilikuja na representant wangu mwingine wa South Africa jina yake Ogi. Asiye huko mkusanyo yenye watu wanachanga business na kuangalia ngisi business unaenda beba Kongo na kujitajia juu ya business yako na kudaia pia mwingine yako Kongo, puisque mingine yote nakuja hapa, watu wote wanapasha taia mwingine yao kuonesha business gani wanaenda kuja kufanya kwetu na opportunity ya business yangu, na mimi nachangia na watu wanafanya business yangu, tunazungumuza kuyoa hii kitu gani mimi na améliorer na kitu gani siwezi améliorer.
Ndio.
Enfin mwile masiku hii ni akukua gisi niwaambie kama niko hapo, kwani nilikuwa mkazi nyingi sana. Na hiyo kazi hivi tulimaliza, na mimi nashukuru vile mlikuja kutupokea. Inaonyesha kama mko na upendo ya wandugu wa kwenyu, kwani mliweza kunitambua kwenye niko bila kusema yoyote. Antuke ile napenda upendo, na mimi nawapigia asante sana. Nilikuja hapa kwa ngambo ya business na hivi nilimaliza mission yangu inaisha leo, na hivi leo niko narudi, niko nenda Etats-Unis.
Ya, okay President, tunashukuru sana. Nikizani watu wote wanakusikia na mimi najua ya kwamba watu wanafurahi sana hapa kukuona na yale yote yenye nasema weko wanasikia, lakini nilitaka kwanza rudia nyuma kidogo. Wakati ya election yako Bukavu, niliona Bukavu yote ilitetemeka, watu yote balifurahi kwa gisi unakamata kiti, make Bukavu yote ilikuwa alerte, watu wakafurahi. Sasa utuambie kwanza, eske kukuwa president nini njo ilikuanvie na we ukubali kabisa useme bwana na mie nakubali nikamate hii kiti ya bupresident? Utuambie kwanza, watu wanapenda wakusikie.
Mbo unaona, kwa kukamata timu ni kuona gisi ya kufanya yote kubeba timu yetu mbele. Unaona iko timu yenye tulikomala mwayo, niko mufamie enye nilizaliwa mtimu ya Bukavu Dawa, kwani babangu pia naye alikuwa joueur wa Bukavu Dawa, na hivyo hivyo ya ndugu wa rafiki walinifuata, kulikuwa shida mrefu mtimu, na ndio hivi nilikusanisha warafiki nikaitika ku accepter les responsabilités ya kukamata timu.
Ya sasa President, utuambie kwanza, depuis ulikamata timu, ulikuta timu iko muhali gani na mpaka sasa, utuambie kwanza.
Unajua kukamata timu tulikuta shida mingi sana. Shida ya kwanza ilikuwa timu ilikuwa divisée. Watu walikuwa wanasema Bukavu Dawa samaki na Bukavu Dawa ngombe. Alors vile tulikomala mumungini yetu atuyakwaka hata siku moja kwa divisé. Mission ya kwanza ilikuwa kwanza kuangalia gisi ya kuunganisha kwanza watu wote wakwe nyuma ya timu moja. Na njo hiyo yenye tuliweza kupiganisha na comité provisoire yenye tulikuwa nao. Kwanza tulikuwa kwanza kwa comité yenye ilikuwa kwanza provisoire. Na balitupatia ile mission ya kuangalia kwanza gisi ya kufaire kwanza timu iende ku playoff. Na parmi ile ma mission yenye walitupatia kuleta ukimya kwanza mubatu na kukusanisha timu, kwani vitu ilikuwa ishakuwa sana juu ya timu. Na ile mission tuliweza kuiweza. Ile mission tuliweza kuiweza na Mungu alisaidia, watu waliona vile tulipayo équipe iko na équipe B tulipiganisha hayo. Kwa mambo fulani fulani, mnajua kama mnakuta timu iko mu mambo ya madivision, mambo ya vita, kuitengeneza kitu inakuwa inalomba wakati polepole pole. Na hivi ndio tuko napiganisha, tuko naenda polepole polepole, iko kitu ya kawaida sana.
Ya, tunashukuru sana President, nikizani watu wote wanakusikia hapa, wanakufuata kabisa. Mnajua hali yenye timu ilikuwamo na kwa sasa gisi inakuwa. Kwa hiyo felicitation President, na Mungu aendelee kukusaidia uendeleshe sana kabisa. Tunaona gisi uko na sensibiliser watu juu ya timu fasi yote ya Etats-Unis, mahali pote uko naenda unatembea, uko na sensibiliser watu juu ya timu. Sasa na hivi unafika hapa Canada, hapa Toronto, vision gani yenye uko nayo juu ya timu?
Unaona vision tuko nayo haiko vision ya kusema tuko na timu inapaswa wakia tu Bukavu. Bukavu Dawa ibake tu Bukavu. Timu yetu iko timu kubwa sana na Bukavu Dawa iko patrimoine yetu, iko patrimoine culturel yetu tulikomala nayo. Na ile patrimoine culturel yetu tunapaswa ionesha fasi yote kwenye kuko wa ndugu. Haiko tuko Mushi, uko wa communauté ya Mushi, mais kila mtu yoyote mwenye alikomala Bukavu aliishi na hiyo équipe. Unaona passion yenye moja njo tuko nao Bukavu. Watu wengine wanakuwa na maéquipe ya basket wanazeeka, wiko na ile maéquipe na wanaisoutenir. Na sisi njo patrimoine yetu yenye tuko nayo ile, hatuna ingine. Hatuna sisi tuko na kitu ingine kabambi italalamikisha watu partout, tuko nafanya hivi na hivi na hivi. Hiyo Bukavu Dawa njo iko patrimoine yetu. Na hivi kuangalia hiyo yote kwenye kote kwa mimi napita, mimi naesa kusensibiliser wandugu wote. Wandugu wote mimi nawasensibiliser kuwaonesha kama tunapaswa ungana mkono juu ya kuangalia gisi timu yetu iende mbele. Kwani timu kugérer timu haiko kitu facile. Inabidi kurecruter ba joueur, inabidi kukulisha wa joueur, inabidi kuuza mamayo, inabidi kulipa mambo mingi sana mtimu. Na mnajua nyi peke kwetu kulipa matimu vile wanalipa mafasi ingine haiko kitu nyisha kwa kwetu. Na njoo ile niko na mobiliser batu juu kila mtu akwe conscient. Kidogo napata anasaidia timu, timu iendelee mbele. Na hiyo nilifanya fasi yote, nilienda États-Unis, nilienda maeta mingi, nilienda même Inde, nilienda Johannesburg, Lubumbashi, Goma, Kampala, mafasi mingi. Na hivi niko Toronto, niliprofite wakati yangu iko kidogo, nilifurahi sana kuona vile Monsieur David alinipokea, David alinipokea. David alinipokea. Is Bukavu Dawa, Bukavu Dawa. Okay. Unaona watu yuko nalipepe, wanaona iko sasa vile wanaona kama ni interview ya Bukavu Dawa. Eh bwana, tunapendewa sana.
Ndio.
Tunapendewa sana.
Ndio kabisa, tunapendewa kabisa.
Ile timu yetu inapendewa sana. Unaona iko unaniangalia na sentiment. Hapa iko sasa vile alishasikia ka feeling muyeye kama tuko nasema juu ya Bukavu Dawa. Unaona kama wandugu wote kwenye muko tungane mkono, Mazembe nasemewa. Mbona kama Mazembe haiko sashie. Mazembe ni wafanatike tu, mais iko patrimoine yetu. Kila mtu iko nyuma ya Bukavu Dawa. Mtu yote mwalikomalia Bukavu iko Bukavu Dawa. Unaona? Na ile ndio tunapaswa kuvaloriser, kuonesha importance yayo. Haiko problème kabambi wa ndugu wapenzi. Inabidi kila mtu kwenye iko kama iko ni ile volonté tu ndio itabeba Bukavu Dawa mbele. Haiko question ya pesa. Haiko question ya pesa, iko question ya volonté ya kila mtu. Juu kila mtu akasema si niko natosha hata ka $1, hata ka $5, unakapana na amour. Mimi nadhani tutabeba timu mbele. Kuangalia communauté yetu kwenye iko, fasi yote kwenye iko, mimi nadhani itafanya yote. Na hiyo niliweza kuzungumza na David hapa, aliweza kukubali kama atatusaidia na tamobiliser watu wa hapa. Na tushapenda sana kuona watu wa mingi wanatuita president. Tunapenda kupokea dimanche. Mimi na remercier wote wa Toronto walikuwa nalia kuniona. Niko na kazi ingine hivi, niko nakamata ndege leo, niko nenda Dallas États-Unis na wapigia aksanti. Mimi nadhani David atabaki hapa, ataangalia kisi ya kupiganisha juu ya kupana timu, kila mtu kupana list ile kidogo wa ndugu, ile kidogo kidogo yenye mko nayo Mutupatie tuangalie kisi ya kubeba timu mbele. Juu timu ikasemewa iko bonheur yetu. Itafurahisha kila mtu. Haiko sasa itanifurahisha mimi president. Mimi unanipatia ile madaraka ya miaka 3, niangalie kisi ya kubeba timu mbele. Na kama mnafanya ile bonne volonté, tutakuwa na shina terrain yetu, tutaangalia kisi ya kutengeneza vitu nini. Ni ile bonne volonté tu ndio tunawalomba. Na njoo hiyo unaona kama niko na sensibiliser watu, ni kwa hiyo kama mimi nafika fasi mu business, mimi napaswa sema timu. Unaona kama inaingia mudamu na kila mtu kwenye iko uko na roho samia ya Bukavu Dawa. Haiko mi peke tu. No. Haiko mi balinichanja wanasema se nono, wewe ni Mungu alikupatia baraka juu ya Bukavu Dawa, hapana. Shibote ni vile na shibote tunapasha fournir effort juu ya Bukavu Dawa.
Ndiyo kabisa, tunakushukuru sana President. Nikizani kila mtu anasikia maneno yenye President anasema, tujisikie si bote mushie, eh? Tuangalie gisi ya kusaidia timu, ni fierté yetu shi bote, eh? Yeah. Kwa hiyo tunashukuru sana President.
Watu wanapenda timu vraiment. Unaona? Bado tu ka udika esprit Bukavu Dawa kana baingia mo president ule acha tumpepee. Oh, bwana watu ya Toronto no. Unaona jo vile walikuwa na préparer soirée mon cher. En tout cas watu walifaa manifestation ya kuloe salle. Obuguma wale bachinya Buguma wale wote vile walimobilize ku location maiti yote bana. Mimi nalomba masamee, nadhani prochainement nadhani tutaangalia kisi ya kupanga, tutaangalia kisi ya kusema juu ya timu. Unaona tukakuwa ku timu huko nasema Bukavu Dawa na njoo tutauliza mu quartier. Bolo sisi eske ile matope ngali? Wala Chimbunda. Eske ungana kumbuka Chimbunda? Pale fasi kupepena kwa ile yote watu wanasumulia kwao. Hata muko huku bandugu, mulitokaka quelque part. Na shi watoto wa mungini si tunakuwa pale à tout moment. Tunayo ile barabara ya kutoka kwa Endemo kushuka Bolo 4, unafika pale kwa wanachezeka volley. Huko marakursi ya kwenda msoko ya Kadutu, msoko ya Vieti. Hakuna matasema kukomalea mu Vieti mshiba ya Bukavu, hapana.
Nikizani munasikia nostalgie, nostalgie. Njoo hii hapa, msisahau.
Msisahau. Msisahau shimo tena juma na tushakwa ile mareflex. Kuko mtu anapunguza visa juu ya nini? Huyu mtu anapunguza visa juu ya nini? Visa balilipa yote no. Tulikomala Kadutu mu Vieti. Juu mu Vieti unapaswa punguza. Unaweza punguzia hapa, unaweza panda kilima, mama anakuita, "Hey papa, kwa uniletee hazo. Nisilale njala."
Yeah. Ya, tunashukuru sana President, tunashukuru na tunafurahi sana. Obuguma walikuwa wanajitayarisha kukuya kukuona na bientôt hapa tutamkaribisha President, naye tutakuwa naye hapa kidogo, eko mjeko na kuya. Kwa hiyo ya, tunashukuru sana President.
En tout cas, nabapigia asante sana kuona vile mlijimobilize. Mnaona mangambo huko iko sasa vile kwetu. Kwetu batu wako na programme. Kwetu kila mtu anake ya 5h 6h saa yote. Mais mnaacha makazi yenu, mnatumika sana, mnakuya kuniona hapa. En tout cas, nawapigia asante sana. Inaonesha amour yenye mko nao kwa equipe na ile amour tunilomba kwa watu yote. Unaona watu juu ya kusikia tu president Bukavu deko hapa, mtu anasikia kale ka plaisir, amone tu juu tuko mkoze moya, muko mkoze ya equipe yetu. Njo koze tuko nayo ile. Batu il faut banayua ile, atuife Bukavu Dawa par plaisir. Tunafanya ku plaisir na tufanye iko cause, iko kitu yetu. Juu mtu mwenye apiganishe juu ya kitu yake kunyumba, hakuna mtu mwingine matakia mfenzi yayo. Bukavu de kalala pale, hakuna sehemu Muluba wala watu wengine watatoka fasi nyingine wa mbali banakia tengeneza equipe yetu. Ni shipe kinjo tunapasha equipe yetu mbele. Na mimi mnanipatia ile madaraka. Na mimi nabalomba shibote tukue nyuma ya equipe, tuangalie kisi ya kuibeba mbele. Mimi nadhani ni ile volonté tu ikakuwa, volonté ya batu ikakuwa, cotisation ikakuwa, kuko compte bancaire. Mimi nadhani David ndampatia juu ya hapa na wengine wote malipo pote biko batunge mkono, tuangalie kisi ya kubeba equipe yetu mbele. Nadhani na mtafurahi, tuko déterminé kabisa kuonesha batu kama ni kitu tu ya kuungana mkono na kupiganisha, tutabeba Bukavu Dawa mbele.
Yeah. Asante sana President, tunakushukuru sana kwa maneno yote yenyewe unasema, lakini nilikuwa nataka mbele ya kumalizia, utaweza jibia mubatu bawili, unaweza sema nini juu ya uambie nini juu ya bajoueur kwanza, eh? Na ingine kitu juu ya kuambia bafanatiques ba en général, basi tuseme ya uambie bajoueur, unabambia neno gani?
Mbo mimi napenda ba accent sana kwa ulizo. Mbo mimi naambia tu wa joueur vile tunawalomba. Mnaona kugérer wa joueur iko problème sana. Kugérer wa joueur iko sawa vile ukakuwa na wa joueur 26, eh? Ukakuwa na wa joueur 26 iko sasa uko na wabibi 26. Ukakuwa na wa joueur 26 iko sawa vile uko na wabibi 26 mnyumba. Kila joueur iko na caprice yake. Nele kila joueur iko na caprice. Eh, batu wakuye basi wakisikia batu ya Bukavu Dawa. Come, come, come. Can you come in here? Come, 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 come. Mwambie mlisikia.
Come, come, come.
Come.
Come, come, welcome, welcome, welcome.
That is indeed.
Speak French.
Bukavu Dawa.
We don't speak French.
No, you can speak even English, no problem.
Bukavu Dawa. That is to Bukavu Dawa.
No, we come from Germany.
Oh,
We can speak German if you
German. Unaona
oh,
want.
batu baanglais hapa
no problem.
What are you doing here?
wanapenda Bukavu Dawa. Wanasikia tu plaisir tu, wakitu usikia interview ya Bukavu Dawa.
Yeah. Yeah.
Unasikia? Thank you very much. Thank you very much.
Thank you so much. Thank you so much. Yeah, bye.
Unaona bandugu wapenzi?
Yeah.
Ba joueur kugérer ba joueur. Kugérer ba joueur ukakuwa na ba joueur 26 kwa sababu uko na wanamke 26. Maana il faut qu'on respecte ma caprice ya kila mtu. Haiko facile. Munaona ile yote inalombaka joueur nayo iko mtu, iko na jamaa yake. Iko na bibi, iko na watoto, iko na wagonjwa, iko na beau frère. Problème yote uko nayo ndio joueur anapaswa kuwa nayo. Mais le fait ya kukamata engagement ya kuingia Bukavu Dawa, manake nayo kama batamulipa salaire yake na batarespecter ma condition yote. Hawezi acha mtu sasa vile unaacha kitu tu hivi ndio yake. Na njoo ile kama tunalia sana juu ya mambo ya cotisation, ile cotisation itakuwa kitu ya furaha sana. Juu ile cotisation mnatupatia ndio tutarespecter ma engagement tu vis-à-vis na ba joueur. Nele ko kiti ya lazima sana. Na kwa fanatiki bote napenda ba fanatiki sana kuona vile batu vile balitungoya iko kiti ya muhimu sana. Mkona vile balingoa Bukavu Dawa toka Kampala, mwingine yote wayonaka anguma watu vile. Mele anguma watu vile wanapenda, watu ya Bukavu wanapendaka équipe yao waneliliaka hasa. Mekutosha njo problème banduku. Mko na kale kasanse ile mapenzi na mfuko iko inaenda de pair. Juu na mtu mimi napenda équipe yangu Bukavu Dawa kipiga analia, oh unaona hivi na hivi na hivi. Mais kusema se kucotiser juu ya équipe hakuna cotisation. Oh, victoire yote inalombaka préparation mzuri ya équipe. Hawezi fa victoire bila kutayarisha préparation. Na njo libi nalomba ba fanatiques vile wanapenda équipe bote, na njo vile bajikaze kidogo tu yenye mtu konayo ni ile bonne volonté. Ile bonne volonté ya mapenzi yenye konayo, njo bonne volonté ya kutosha quelque chose. Balikia ngwa Bukavu Dawa nini tout ça. Tukaganye kila mtu atengia mwake, bakupatia msele tatu, bakupatie tano, bakupatie ngapi tout ça. Si nanjo vile mnatosha hata ka 5, hata ka 5 bandu. Ka 5 unatia si utie munini ya Bukavu Dawa. Baka tukashindwa, yo inakuwa kile, oh president atoke. Kwanza tu yeye nafanya hivi na hivi, inakuwa tu bitusi kubitusi banduku. Hata mtoto wako akashindwa kwa masomo, unapataka ma disposition, mpatie hata mwalimu amfundishe kesho aende mbele. Isikuwa sasa ya mabitusi unaweza tukana mtoto ataendelea. Na njoo vile équipe ni kuungana mkono tu na kupila amour muendeleshe, surtout ile cotisation ndio itatusaidia sana juu ya timu. Asante.
Yeah, ninakushukuru sana President. Kuko neno moja yenyewe unasema pale. Sasa na nilikuwa na ile kesho ya kukuuliza na depuis kamata ile kiti ya president. Na challenge ngapi yenyewe ulishakutanana nayo, ma problème ngapi gani yenyewe ulishakutanana nayo kabisa?
En tout cas nikaanza sema ma problème hapa, en tout cas na décourager watu wa mingi.
Okay. Yeah.
Ma problème ziko mingi sana mingi sana. Munaona koko watu samoya mushipeke, batu wafurahi kitu yenye enda mbele, batu wengine biko na hatuwezi sema ma problème hapa, mais kila problème inafika mu famille tunaangalia kisi ya kuigérer.
Ndio.
Mais tuungane mkono, olia kukuwa na critiquer bitu, batu wanaungana mkono, mnaonesha problème na tunekala tunatrouver solution. Kuko batu wengine wanakupiga tu vita chini chini tu, hauta problème ni nini. Mtu anachukia tu kukitu, anachukia sema politiki unamwene mtimu, anakuwa nisema pembeni bila kuionesha. Ukamuuliza anakuambia ma problème mrefu mrefu. Ma problème ilikuwa mingi sana, ma problème tulipata magumu ya ma recrutement surtout. Tuliendaka Uganda, tukaenda beba timu Uganda. Uganda juu ya kupréparer timu ikiwa cheza, nikakamata contact na coach Lule, nikampatia madaraka yote juu ya kuprocéder ku recrutement ba joueur. Kweli atufenzia recrutement mubaya, tukazani tunaleta ba joueur wazuri, kumbe alifanya mapolitike mrefu mrefu ilipita mule ndani. Na ile ndio magumu ya kabambe niliweza kupata kutimu. Vile watu walikuwa na ngoya timu vile takuwa iko ndio vile ilikuwa juu ya ule coach. Na après quelque temps kaacha kenda kwa mabitu ingine. Mbo ile ilikuwa magumu sana, nilituma elan tulienda mubaya sana. Na ile tuko naangalia gisi ya kuitengeneza tena kuona gisi kubeba équipe mu niveau mwa nzuri. Na kwa hiyo nadhani napigia Didier Mbayo aksanti, napigia mambo yote ya comité aksanti kwa kuona vile baliconstituer commission ja kwanza kuprocéder kuma recrutement ba joueur ba mupya. Juu ile ma recrutement ba joueur ba mupya tulipenda bako inaleta sa ba joueur watu wote wawaone na watu wote wawakubali juu ya kuingia mutimu. Hatupendi tena ya kusema sio fulani nilete joueur fulani. Oh, mtu anakuita, bwana president, niko na joueur umoya. Unako ule joueur vraiment anaanza hata na lisikio wala litako. Oh, ndio joueur gani? Ule si president umkamate tu maana ule kwa ajabu. Unaona ile yote sema unapana fraka anasema president ukalala, makipe za mingi ziko namkimbilia. Kwanza nilipasha enda Dubai. Sasa nakwambia vile utalala hata usingizi. Ka kidogo ulikuwa nako na katosho unasema se acha niletee bandugu yetu joueur mtakuwa nalala na lisikio. Sasa mimi nawaza nasema mbona lisikio iko kidogo kushinda kabumbu. Asi naona president anakuwa na mouvement zibo za ajabu, anaruka anafanya hivi, akabumbu inaingia munini. Unaona?
Ile mabitu yote ma experience tuliona neko mabitu sana, iko ma experience munaona maisha ukafika kufasi iko sio vile unaoa mwanamke. Ukaoa mwanamke hauye macaprices ya mwanamke. Unapasha supporter uzoe macaprices yake, kisha utakuwa ku niveau mwana msupporter, kisha ndio na nini. Juu kuko mwanamke wengine benye na bwana mwingine anaoa mwanamke, sasa ingia mkitanda bwana na ronfle, bibi anakimbia kesho sio mimi natoka tu muhimu nyumba sita supporter. Mimi napenda lala mkimya. Bwana kumbe bibi unakuja kwa kubunya yako. Bwana yuko anafundisha radio usiku hapana. Iko napiga muziki usiku hapana. Mimi nakimbia tu. Mimi sitasema mimi nasikia ya kusema. So seme oh bwanangu anongoromaka. So msupporter. Kisha bibi anakia support. Msupporter oh hivi na hivi na hivi. Oh, bibi anataka kimbia bunyumba. Oh, unakimbia bunyumba chani. Oh, mimi sita supporter bwanangu hivi na hivi na hivi. Nikalala sababu mimi nasikia ka chaleur. Oh, chaleur ya nini? Si chaleur ya mwili. Hapana, yake inapita. Yake inakuwa sawa moto. Moto ya nini? Si moto njoo bie mkitanda sio inakuwa sawa ni mai ya kukoyola. Oh.
Banduku president nani, you are so funny president.
Ema, unaona?
Antoka nafurahi sana president.
Ile yote wanakwambia bibi yangu usupporte wala sema uende uzie bwanako, uende uzie bwanako hata nini? Pampers, kwa mapampers ya kabambi atavala. Sema bwanako anavala pampers, muna supportane vile. Mkona watu wanatoka nje, mwe kama amuye ma problème ya kila mtu.
Ndio.
Mfamia yote mnakuwa ma problème na njoo vile équipe nao ni ma problème.
Yeah.
Mnapaswa jisupportane. Mukisha jisupportane, mtakendelea mzuri, unatabia bwanako, unatabia wengine. Juu kwa unaona wanasema iko napiga piga kifua kwenye iko natomboka mbele ya bwanake, bibi yake ndio ana secret. Ase mkione. Sasa mkione. Kiko nalalamika vile mbele ya wenzake na japo ni kikoyozi.
Kwa hiyo president unanifurahisha sana. Nikizani watu wote mnamsikia president kabisa. Tunafurahi president kukuwa na we na kukupata tena hapa Toronto, Canada. Bandugu tunafurahi sana. Tuko excité sana. Kwa hiyo oh my God, angalia kwa bafani yote ya timu wale beko mule, bafani yote ya timu, eh? Bukavu Dawa iko fasi yote, eh? Partout dans le monde. Yeah. Ya, kwa hiyo tuko na Christian hapa naye anaishi tu hapa Toronto, Canada. Kwa hiyo nitamkaribisha naye aseme kidogo juu ya timu. Karibu kaka Christian, karibu frere.
Asante, asante, asante.
Yeah. Karibu sana.
President.
Yeah, uko na
Nasikia kaka baridi kama.
Kwa hiyo unasema yeye kwanza kidogo juu na.
Non, ça va, nafurahi David, tulipasha fanya kakitu moya juu ya kurecevoir president. Mais bon, ma contrainte zake na kazi na vyote. Mais tunafurahi alikuya anaturecevoir, recevoir bengine bote benye walikuwa hapa. On espère que prochainement tutaréunir watu autour d'un verre na tunamobiliser watu tena, atakuya mwaka kesho tena, si pas avant, Mungu ndio atapanga vyote. Mais tunafurahi kumwona na sie wa public ya Bukavu, wa ressortissant ya Bukavu, tutakuwa tu nyuma yake kusupporter équipe yetu bien comme il faut. David iko pale, président ya communauté ya mobilisation ya tous les fanatiques ya BKV Bukavu Dawa. Président, aksanti tena.
Asante.
Yeah, asante sana president. Sasa nilitaka kukulomba kama unaweza kuwa na neno ya mwisho, neno moja ambayo tusiseme ya mwisho, neno moja yenyewe unaweza ambia watu wenyewe beko wanatufuata saa hii partout dans le monde. Unaweza kuwa na neno gani yenyewe unaweza sema?
Neno ya mwisho ya kwanza ni kuwapigia aksanti kuona vile mnajimobilize kukuya kuniona na kuweza kupata hii interview. Watu wote walipasha kunipokea dimanche na wapigia aksanti. Niko na maengagement ingine, mimi napasha safiri leo, na mimi nadhani tutakusaweza kusanyika tena masiku yenye itakuja, na watu wote wanako nyuma ya timu tunawapigia aksanti partout kwenye mko na jimobilize juu ya timu. Mimi nadhani iko important sana tuangalie kisi ya kuungana na shi mkono, tuone vile ya kupandisha kitu yetu mbali. Isikuwe tu kusema watu kwenye biko mbali, baangalie gisi ya kujimobilize. Kugérer timu ni ku pesa kidogo. Maclub yote fasi yote ni pesa ndio itabeba club mbele. Mimi nadhani ni ile volonté ya batu itatuma timu yetu itaenda mbele. Hata uko mbali banduku, unapata hata kabombo unatumia timu. Kila kitu kidogo, hata matricot wa joueur itatusaidia sana. Unaona? Ile iko kitu ya muhimu sana, tupende kitu yetu, haiko kitu ya Didi Mudogo. Haiko kitu yako, haiko kitu ya David, iko kitu ya communauté. Mi niko pale sa vile responsable wananipatia ile madaraka. Mi napasha angalia kisi ya kugérer timu vile munanisaidia na yote munanipatia, na itatumtabidi tutabeba même timu, tutakuwa na kiwanja, tutakuwa na bitu yetu propre. Na ile wandugu tunawalomba muendelee na kutuungana, muunganiko kwa kutunga mkono, Na watu wote kwenye wiko, watu wote wa kwenye wiko, watu wanatunga mkono, waendelea kutunga mkono. Mimi nadhani itatuma tunabeba timu mbele. Kwa wote wenye wiko na contribution kwa timu, kwa wote wanatusaidia, kwa wajoueur wote wote na wapigia aksanti kwa kuona vile wanasupporter timu yetu na kwa kuona vile wanaendelea na kuunga mkono. Aksanti sana.
Basi tunakushukuru sana President kabisa, tunafurahi sana kukuona siku ya leo na watu wote wanafurahi kukusikia. Kwa hiyo mubakie connecté, President tena atarudia tena hapa. Mimi najua ya kwamba iko ya mwisho kufika hapa na kukupokea ku Zoom Talk Show, tutakupokea tena zaidi. Ya, asante sana. Ya, kwa hiyo tutakaribisha President wa Obuguma, karibu sana David Bandeke. Ya, karibu sana. Tunafurahi sana kukuona hapa unatujoin ya. Kwa hiyo kuko neno yenyewe unaweza kuongea kidogo na
Ya, ndiyo kabisa, jina langu David Bandeke na mie siwezi sema ka ni furaha, mais ni plus que furaha yenye niko nayo paske kumwona President Didi Mudogo hapa Toronto vraiment ni kitu yenye tulikuwa tunahitaji, paske saa yenye twalikamata hii équipe ilikuwa soulagement yetu kwetu Shibot, na tulikuwa tunatafuta façon. Bon, unajua gisi huku na Bukavu kuko mbali na kusema basentir ile sentiment yenye tulikuwa nayo ilikuwa nguvu, mais heureusement alifika, Mungu alimuleta mwingine makazi yake alikuwa amo, na tunashukuru gisi na Shell tupatia hii temps kidogo poke tumuoneshe furaha yenye tuko nayo na support yetu yote juu ya timu yetu ya Bukavu Dawa. Donc kuko mwenye ko nasema niko nazisikia, manake niko conforté. Anasema hii ni patrimoine. Patrimoine donc ni kitu kenye tunapasha kamata na valeur, hatuwezi tika kipotei kwake saswa, na tutapiganisha shibe. Tuko hapa Toronto déjà tulisha jimobiliser kila yote yenye tutakuwa tunapata, tutakuwa tuna faire sûr que kuko mo partie yenye taenda kusapoti Bukavu Dawa. Mi nafurahi kuona vraiment kila mtu mwenye iko na atas, iko na ile idée, kila mwenye anataka, kila mwenye anajua Bukavu Dawa surtout ile vraiment, karibu sana. Tuko hapa Toronto, Canada yote mzima tutaicontrôler. Tutakuwa na maprojets za mingi juu ya équipe yetu en collaboration na direction ya Bukavu, na hiyo vraiment hamutakuwa déçus. So jiunge nasi saa yote ile, macontacts zetu utazipata pa chini na ma email address na kila kitu, organisation yote yenye takuwa nafanyika mutakuwa munaipata. Tunashukuru Zoom TV yenye imetupokea na shie hapa. Mama Madeleine, merci sana vraiment, Mungu akubariki.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Ya president, President, Mungu akubariki vraiment, safari ko mrefu, uende bien, salamu zetu fasi yote.
Inshallah, inshallah, inshallah. Asante sana. Nashukuru sana. Asante. Aone nani iko natuchunga. Come, come iko natuchunga juu ya Bukavu Dawa. Eh? Unaona? Okay, asante sana.
ya, tunashukuru sana kabisa kwa kuwapokea.
Tunashukuru sana. Asante kwa kuona wewe uko fin, maisha yako inaenda mbali sana. Tunaona kama watu watasikia na watasikia makelele yetu tunasema juu ya timu na itaingia masikio. Asante kwa yote. Tunashukuru sana na disponibilité yenu. Asante.
Kwa hiyo tunawashukuru sana, bye bye kwa watu wote wanatufuata, sawa. Na ninaendelea kusema usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, unaweza pia kulike page yangu ni Madeleine Kwema. Ninawashukuru sana na niwatakia wote siku njema na bye bye, bye bye, peace. Ciao.